Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, tukiendelea na silsila ya kujihami na kufahamu vitimbi na vituko na ubaya wa huyu kiumbe mbaya Iblis ama Shaitan. Leo tunataka tu tugusie kidogo, wajua kwa yote hatuwezi kuyamaliza, lakini kidogo tutagusia kwamba njia anazoingilia huyu Shaitan kwa binadamu mpaka akamuwin, akamuwahi, akawa ni wake, iwamtumia bali iwamtumikia yeye. Iblis au Shaitan iwamtumia huyu mtu na yule mtu amtumikia Iblis, yani ashatoa mwanafunzi na wanafunzi ni wengi. Hii leo ndo tutaka kugusia hapo, alafu tuangalie njia gani tutaweza kujaribu kumwomba Mola ili aibane hii strategic plan yake au khutwatul alharb, yani njia yake ya vita, njia ya vita. Huyu kiumbe alichukua ahadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ewe Mola wangu, kwa vile umenikubalia kuwa nitaishi muda mrefu, nitakwenda kuwapangia strategies plan za kuwapoteza mbele yao. Wanazuoni wasema mbele yao atamtia shaka na dini, atamtia shaka na kiyama, kwamba yani hakuna kiyama. Kama tukumbuka katika surati Yasin tunaoisoma kila siku, kuna aya yasema man yuhyi al-idhama hiya ramim. Wale Makureshi walikuwa washapata hii strategic plan ya Ibilisi ya Shetani, wakawa wasema man yuhyi al-idhama hiya ramim, wamkabili Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wamwambia nani atauhuisha huu mfupa au hii mifupa, wa hiya ramim, ishatakalika, yani ishaoza, ishakuwa mchanga, ishakuwa nothing, yani hakuna kitu. Nani? Kul, Mola Subhanahu wa Ta'ala directly akajibu, amwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Wajibu kisaikolojia pia wao nini yao mazungumzo yao ni ya diaya. Diaya yani ni kusema jambo ambalo ni la uongo, ambalo huna hakika nalo, na wewe wajua kwamba wasema uongo, lakini Mola akawajibu mantiqiyan, logical, yani kisaikolojia, akamwambia kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Wajibu waambie atakaye kuuhuisha huo mfupa ambao ushakuwa mchanga ni yule aliyeuumba huu mfupa kabla hata hujakuwa mfupa. Kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marratin, mara ya kwanza aliyeumba huo mfupa, wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni mjuzi kwa kila maumbile. Kwa hivyo hii yaitwa qiyasul intiha min al-ibtida, yani vile alivyoanza kwa ugumu zaidi, manake ni ugumu kwa, ingawa kwa Mungu hakuna ugumu, lakini kiakili ni kwamba kukianzisha kitu ni ngumu zaidi kuliko kukiregesha. Ile kufanya yani marekebisho ya kitu ni kitu simple, ni kitu rahisi kuliko kukianzisha kile kitu. Hilo ni jambo mantikia, lakini wapi, madamu shetani ashawaingia, na tutaka kueleza hizo strategies plan zao zake hubana Ibilisi, shetani na askari wake. Kwa hivyo Mola akawajibu hivyo. Sasa thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitawatia shaka kuhusu akhera yao, kwamba hakuna akhera. Kwa hivyo hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, ndo machafu yote yatapatikana hapo. Kwa sababu ukijua unahesabu, hata wewe ukiwa waenda safari, ukijua pale airport ama katika mipaka utapakuliwa kiasi fulani, utajicontrol. Hata kama utafanya uhasharati, hata kama utafanya yani uhalifu, lakini utajicontrol kiasi fulani. Lakini ukijua kwamba kuna kufree, bila shaka huo ubaya wako ama magendo yako ama yale machafu yako yatakuwa mingi zaidi. Sasa Yeye awatia shaka watu kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, watu watahesabiwa, hakuna adhabu kaburini. Na leo yasikitisha, kuna ati baadhi ya viongozi wadai wao ni viongozi wa dini, wasema hakuna adhabu ya kaburi, ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia. Kwa hivyo huyu ashapatikana na shetani, ashaguswa na naudhu billahi min dhalik. Haya, kisha kwamba yani hakuna kurudishwa. Yani yasemaje ile aya? Yasema in hiya illa mautatuna alula namutu wa nahya in yuhlikuna illa ad-dahr, sisi hatutamalizwa isipokuwa na ulimwengu tu, zama hivi zama zinavyokwenda, mwaka, miaka miwili mitatu, ndio ilalotumaliza, lakini hakuna ati kokote kuna kuhesabiwa kuna nini. Hawa waitwa daharia, yani watu ambao hawaamini kabisa kwamba kuna Mungu. Lakini Mungu hapa amejibu, kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marratin thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, nitawatia tamaa kwamba fanya bidii, chochote unachokipata ni halali, hakuna haramu, kwa sababu wewe umeacha na utaacha na dhuria, utaacha watoto, utaacha mke, utaacha yani wajukuu, yani wewe wawafanyia wajukuu, wawafanyia watoto. Naudhu billahi min hadhihi alaqida, yani itikadi chafu, itikadi mbaya. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hajawahi kutoa zawadi mzazi kumtolea mtoto wake za kumnufaisha, za kumfaa kuliko kumfundisha adabu mzuri. Kwa hivyo kama kweli tutaka future ya watoto wetu, tutaka future ya wajukuu wetu, tutaka future ya wake zetu tukiwaacha, basi tuwatengeneze tabia, tuwafungie zile njia za kuingiliwa na shetani. Hiyo kwa hivyo ni njia moja. Thumma la atiyanahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim, upande wa kulia kwao kwamba kuna tamaa, kuna ujbi, kuna ria, kuna mambo tofauti tofauti, wa an shamailihim. Kisha akamwambia wala tajidu aktharahum shakirin, tena na kuhakikishia Mola wengi hawatakuwa ni wenye kushukuru. Yani challenge ametoa, tahaddi ametoa mbele ya Mola wake asiyekuwa na adabu Iblis, na yeye ana hakika kwamba kuna kitu atakiingia. Kipi kitu atakiingia? Tutaka tujue hicho kitu anachokiingia. Wanazuoni wasema alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi, kukipatia hukumu kitu ni kitagaa, yani ni kitandu. Si kwetu tunasema kitandu, ule mti una kigogo alafu una na vitagaa vile vinavyotoka sehemu mbalimbali, zitandu. Thumma yani ni mwanzo ndio kukifahamu kile kitu, kisha ndio kitolea hukumu. Aingia vipi shetani mpaka akamuin mtu? Shetani ajua alivyoumbwa Adam, Sayyidina Adam alayhi salam, na alikuwa akiangalia na maumbile yanavyoumbwa Adam, kutoka kubebwa ule mchanga, alafu kutengenezwa mpaka kukamilika. Akawa yeye waangalia tu ile umbile la huyu binadamu lilivyo, alafu akagundua kwamba yeye hichi kiwiliwili hakitakuwa na madhara sana, yani hatakiwahi sana, kwa sababu Mola amekihifadhi kwa kila njia, alafu amekipatia na akili. Lakini kuna nafsi. Hii nafsi sasa ndio target yake. Wenyewe wasema wanazuoni wa tasawuf, khutwatul harb, yani war strategies plan, ule mpangilio wa vita, ataanza vipi, ataimiliki vipi vile vita. Akaiangalia hii ni nafsi, ndo na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani kwa ulimi wa Saidina Yusuf ama ni mwenyewe, inna nafsa la ammaratun bisu, hiyo nafsi siku zote yaamrisha mabaya, nafsi siku zote yaamrisha mabaya. Sasa Iblis hiyo la atiannahum min baina aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, yuwamwangalia mtu tabia yake. Kwa hivyo mwanzo tukisome kitu, tukiangalie, tukichunguze, amsoma mtu huyu ana shahwa, upande wa shahwa, yani shahwa yake imemtawala hata imeshinda akili yake. Amuingilia katika ile shahwa, amwambie we zinaa, kuna mwanamke fulani, kuna mwanamume fulani, kuna actor fulani, sijui kuna mchezaji fulani. Amuingia katika upande huo, yeye na wanajeshi wake ama na wale wanafunzi wake.
Akimwona ni mtu apenda dunia ama apenda ulimwengu, atamtia tamaa kwamba hapa wewe utatoboa hapa, hata kama mawaziri wameshindwa, hata kama marais wameshindwa, lakini wewe utatoboa. Utamwona mtu amekwenda kujishughulisha pengine saa 9 za usiku, aamke aenda kufukua ardhi, ati kuna amekwenda kumwambia katika usingizi ama amekwenda kumtia katika fikra, hapa kuna maadini, hapa kuna kadhaa. Mtu atasahau haswali tahajudi, tuiache tahajudi, pengine ni sunna, yani swala ya alfajiri, hana ibada, hana dhikrullahi. Kwa hivyo huwa tayari yule ni kama kitu kiko katika mkono wake yuakipelekesha. Huyu ni mtu ambaye ana tamaa ama ana matamanio ya dunia. Kuna mwingine atamuona apenda ukubwa ukubwa, yani apenda ukubwa, atamtia ile ujubi. Ujubi yani kujiona yeye amekamilika, mwingine yeyote ana upungufu. Subhanallah, na ni wengi hawa, wengi sana. Mungu atulinde na hayo. Yani wewe pengine umehifadhi tu Qur'an, ushajiona umekamilika. Wewe pengine umehifadhi tu kitabu cha nahau kimoja, ushakamilika. Umejiona wewe yani fikhi, wajua masala ya kuoga janaba na kujitohirisha na mengine, basi ushakamilika. Mwingine yote ni mjinga. Lakini ujue kuwa kila unapoitakidi kwamba wewe uko juu, basi uko chini. Wanazuoni wasema kuwa tawadha takun kanajmi laha fi tabakati almai wa huwa ali, nyenyekea, yani jiweke chini, utakuwa ni kama nyota vile. Hizi nyota ziko juu, lakini watu waangalia katika maji, mtu huyo angalia chini, lakini aziona nyota juu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa. Wala usiwe kama moshi. Moshi ukishakutoka katika ile sehemu ya kupikia ama sehemu yote, wakimbilia juu, lakini kila anauona ule moshi au hepa au epuka, kwa sababu ni kitu kizuri, lakini wenyewe wakimbilia juu. Nyota zimekuja chini, ziko juu, lakini ni kitu kitukufu. Yani mambo haya ya hikma ni muhimu tu tuyaelewe. Kila unapoona wewe wajiitakidi, jiulize na wewe mwenyewe pia. Je, mimi na huyu nani bora? Imam Ghazali ashatupatia kaida. Mimi na huyu kijana nani bora? Sema ni huyu kijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtoto hajafanya madhambi, hajafanya maasia, hajaingia katika taklifu. Kwa hivyo akifariki huyu moja kwa moja mpaka peponi. Mimi sijui. Haya, ukimwona mkubwa wako, mimi na huyu nani bora? Sema ni yeye huyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametumia umri mrefu, umri mwingi katika kutumia mambo ya kheri, na mimi bado sijafanya yale aliyofanya yeye. Nafsi yako itakuwa yapata tadrib, yapata mazoezi ya kujiweka pale unapostahiki kuwa. Hata ukimwona ambaye si Muislamu, hata ukimwona ambaye si Muislamu, manake hiyo ndio mwisho. Nani mimi na huyu bora? Unaweza ukasema mimi nikifaulu, nikifariki katika haya nilionayo, hii kuitakidi kwamba Mola yuko na Mtume Muhammad ni mtume wake na mitume wote na waamini, nikifaulu kufariki hapo, basi mimi nitakuwa ni bora. Lakini nikienda kidogo makosa na nikahitimishwa kwa ubaya, naudhu billahi min dhalik, na huyu akafaulu akaislimu, basi yeye ni bora zaidi, yeye ni bora zaidi. Kwa hivyo jipatie control, jipatie kipimo cha hiyo nafsi yako kupitia moyo wako, kupitia akili yako. Iblis au shetani awaambia wanafunzi wake, nendeni mwanzo mkastadi, mkasome ile nafsi yake huyu mtu. Huyu mtu mkisha kumpata ile nafsi yake na saikolojia yake iko wapi, basi muingieni katika moyo, kalbi. Ndio maana Mola akaitaja sana katika kalbi, illa man atallaha biqalbin salim. Yani ule moyo awaambia nendeni mkamuingie katika nafsi yake, mumtie matamaniwa. Ule moyo wake ukishakupenda, unaupenda ni moyo, ingawa wanazuoni wengine wa biolojia hawajakubali, lakini ndio moyo ndio unaupenda na ndio unautukia. Na hayo insha Allah taala kuna wakati wake tutazungumza. Ingieni katika moyo, mkisha kuwin moyo, mkisha kuupata ule moyo, mkautia mapenzi, ikapenda kile kitu kibaya, basi nyinyi mshamteka huyo, yani ashakuwateka, au mshamuua, au mshamfanya majeruhi. Kwa hivyo kuna stage tatu hizo. Mshammaliza, mshamuua kwa sababu moyo ushakufa, alqulubul maita, au mshamteka, yani mtamcontrol vile mtakavyo nyinyi, kiasi fulani. Hata kwenye Qur'ani yote yako haya, si kwamba ni mambo twayasema tu kama kwamba ni fikra. Mola atuambia alam tara, kwani huoni wewe? Wewe hujui, wewe hujafuatilia, anna, kwamba mimi Mola, mimi Mungu, arsalna shayatin, tumewatumiliza, tumewapeleka, tumewapa ruhusa mashetani, ala alkafirina, kwa wale wenye kukanyusha neema za Mungu. Kafir, mpaka tuelewe vizuri tamko la kafir. Kafir, kuna kafir ambaye kwamba amekanyusha Mungu kabisa totally, ni kafiri. Kuna kafir ambaye amekanyusha baadhi ya mambo ya Mungu lakini nje ya dini pia. Kwa mfano, asiyekuwa Muislamu ni kafir. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemkanyusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tuogopi kusema, ingawa hili tamko la kafir wengi hawataki kuitwa, lakini twasema hivyo. Kafir ni mwenye kukanyusha mambo ya Mungu kwa jumla, yule ambaye ni mulhid, ambaye hana dini kabisa. Kuna kafir ambaye amekanyusha baadhi ya mitume. Mfano, Mayahudi ni makafiri kwa sababu wamemkanyusha Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa ndiye huyo huyo anaitwa na Waarabu Yasu. Waarabu wasio kwa Waislamu wamuita Yasu, Waafrika wamuita Yesu, Wazungu wamuita Jesus. Kwa hivyo huyu huyu mmoja, huyu Yasu, huyu Yesu ama huyu Jesus, huyu amekanyushwa na Mayahudi, na Mayahudi hawataki hata kumsikia. Ajabu, ndugu zetu wa Kristo wako karibu zaidi na Mayahudi, sijui kwa sababu gani, lakini wao wasema huyu hafai hata kidogo. Haya, huyo ni kafiri. Na aliyemwamini Nabii Isa, Manaswara au pengine wanaojiita Wakristo kwa leo, hawa ni makafiri kwa sababu hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hawa ndio, hii ndio maana ukafiri. Kwa hivyo alam tara. Alafu pia kuna kafiri mwingine mwenye kukanyusha neema za baba yake au mama yake, hata kama ni Muislamu aitwa kafiri. La tarji'u, la takfuru bi abaikum, msije mkakanyusha neema za wazee wenu. Alafu kuna mwanamke aliyeolewa na mume wake akanyusha neema aliyetendewa na mume wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, awaambia wanawake, aliwaekea khutba wanawake haswa special, aliwaekea muhadhara, akawaambia ya maashara nisaa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, enyi wanawake toeni sadaka kwa wingi, yani jisafisheni, kwa sababu nimewaona wengi walioingia motoni ni wanawake. Kuna mwanamke mmoja hakukubali, akamwambia kwa nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia li anna kunna takfurna al-ashira, nyinyi ni makafiri wa tangamano lema, tangamano jema. Yani mtu huenda akafanyiwa wema na mume wake maisha yake miaka 50, lakini akamkosea siku moja ama akakosea kitu siku moja akakanyusha yote. Kwa hivyo tukisema kafiri, na hii aya tusiichukulie tu juu juu kwamba kafiri ni ambaye si Muislamu peke yake. Hapana, kila anayedharau la Mungu lolote au aliyepuuza la Mungu, basi ndio Mungu atuambia alam tara, kwani we huoni, hujui, hufahamu, hufuatilii, anna arsalna shayatina, kwamba tumewapeleka, tumewaacha, tumewaruhusu mashetani, ala alkafirina, kwa hawa tuliowataja na wengine ambao hatukuwataja, tauzuhum azza, wawapelekesha, yani wawatingisha, kuwatingisha. Azza ni kukitingisha kile kitu, yani wawapelekesha vile tekanavyo. Leo utafika sehemu utasikia mama mzazi asema huyu mtoto wangu shetani. Naam, ni shetani kweli. Nani alomfanya awe shetani? Tutayazungumza insha Allah taala hapa mbele patakapokuja, ili tuwe na istidad na matayarisho na maandalizi ya kupambana na hivi vita vikubwa ambavyo havikomi, na tuna hakika havikomi mpaka mtu kutiwa kaburini. Na pale unapotiwa kaburini kuna kazi pia, lakini insha Allah taala twamuomba Mola subhanahu wa taala. Sisi hatuna uwezo, hatutaki kuwa makafiri, hatutaki wenye kukanyusha neema, hatutaki kuwa na ujbi, kujiona kwamba sisi tumekamilika. Twakuomba Mola wetu, twakunyenyekea, twalia mbele yako kwa siri na kwa dhahiri, tunusuru, tushike mikono, tupeleke katika ile sehemu ambayo umewapeleka waja wema, na utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.